Salabatul intisab maana yake ni kuwa bendera chuma, mlingoti chuma na kamba inayofungia na yenyewe kuwa, naeleweka vizuri? Yani katika dharuba unaweza kuhimili vizuri, vizuri zaidi biidhnillah. Lakini kadhalika wal adai aljinsi, na kwa kuwepo oxide nitric ina nafasi kubwa ya kusababisha kuchelewa katika kuliendea suala lile husika. Sio mwendo kasi, sio mnakuwa ni mtu ambaye kwa kweli inatia huzuni kidogo unapokuwa katika hali kama hiyo. Moja katika vitu ambavyo havitaki uzembe ni swala hilo. Yaani wewe leta uzembe katika swala hilo utakimbiwa. Uzembe uzembe hautakiwi. Kina mama wanajua huko mambo ya uzembe uzembe hapo hamna. Mmoja katika ulamaa maneno yake magumu kidogo yananishinda tu kuyasema, lakini alisema maneno mazito sana. Nasema katika hali ya namna hiyo ni kutanabahishe tu, hakuna uzembe katika sala hilo. Mmoja katika ulama fi ardhi Tanzania, yule bwana anasema, yani mimi ninapokuwa katika bahari hiyo huwa naandika kabisa nipo kazini, sitaki uzembe kabisa. Sinaeleweka vizuri eh? Sasa wewe fanya uzembe uzembe tu, alafu itakuwa hatari kidogo. Sasa thaumu inafanya al-adai al-jinsi, maana yake kuchelewa katika suala lile. Kwa kawaida mwanamume inatakiwa apate dakika 30 mpaka 40 kabla hujafika katika dhirwatun nishwa pale. Dakika 30 mpaka 40 ndio unasafiri mara moja. Alafu ukianza tena unakwenda dakika 60 mpaka 70 unasafiri mara ya pili. Ukianza tena basi kila jinsi unavyozidi basi na muda unapanda kidogo. Mmoja katika wafalme waliomiliki dunia sharqan wa gharba, kuna mtu alikuwa anaitwa Henry Thalith. Huyu bwana yeye alikuwa ni mwendo kasi, mkewe akamkimbia kama alivyotoa kusimulia hapa al-akhi Sheikh Sabbas al-Kubra. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie khairi, salama na mafanikio. Sasa hii oxide nitric ni nini ambayo inayopatikana katika kitunguu thaumu? Tunasema huwa murakkabun ghaziyun, nayo ni asli ya gesi maalum, ni gesi maalum Allah tabaraka wa taala ameiweka katika kitunguu thaumu. Yatakawanu min dharrat nitrogen wa dharrat oxygena, inajitengeneza kutokana na chembe chembe za oxygen na chembe chembe za nitrogen, ndio inajitengeneza kitu kinachoitwa oxide nitric. Ni aina ya gesi inayopatikana ndani ya kitunguu thaumu. Hicho kitunguu thaumu unachokijua wewe, unapika unakarangiza katika mchuzi ili mchuzi ulete harufu nzuri. Unakikosea wewe, unaharibu mambo. Sasa yapo mambo ya msingi nataka nikuelekeze biidhnillah, alafu uone ukitengeneza katika mboga au katika kitoweo na mume akatumia na we mwenyewe ukatumia, wallahi kama mna mtoto mdogo itabidi mumpeleke kwa bibi yake kwanza. Mi nataka haya mambo jamani tukatumia, alafu tuone. Na huu ndio ubora wa ndoa. Ndoa ambayo haina jambo hilo haiwezi kuitwa ndoa. Tunaita wanaishi tu kwa mazoea, sio ndoa. Yaani wewe uishi kaka na dada alafu kuna ndoa hapo? Mazoea tu haya, ndio maana yake. Nikikukosa sipati wa kunifulia, sipati wa kunipikia, ndio maana yake tunaishi kwa hali hiyo. Allahu akbar, Allah atufanyie sahali. Sasa hii ina uwezo mzuri wa kutengeneza katika hali ya namna hiyo. Sasa hadha alghaz, kwa maana gesi hii sasa yutabaru juz'un ishara lilkhalaya dakhila ajsami athariyat, ni ishara ya uwepo wa hamasa na ladha ndani ya miili ya wanyama wenye kunyonyesha. Wakiwa binadamu katika fani ya mantiq ukisoma vizuri utabaini kuna vitu hatari kabisa katika zile salibatul kulliya na salibatul juz'iyya.
Al-akhi Sheikh Gunda anafahamu vizuri mambo makubwa haya. Sasa ni mambo mazito kidogo. Sasa tariqatu amal oxide nitric, nataka nikufundishe sana namna ya kuwewe namna gani unaweza kuitengeneza oxide nitric katika mwili wako kupitia kitunguu thaumu, ili pale nyumbani pawe hapatoshi kwa ladha, hamasa, utamu na mchaka mchaka, na kutokuwa mwendo kasi, lakini bila kusahau kuondosha maumivu katika wakati ule wa bahari hii isiyokuwa na ufukwe, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa namna ya kutengeneza oxide nitric fil jismi, tunasema inda tanawul mukammilat au oxide nitric, iwapo wewe mwanamama na wewe mwanamume unapotaka kutengeneza oxide nitric, aina ya gesi maalum yenye kutengeneza hamasa na ladha na hari ya aina yake, unachukua punje tatu ya kitunguu thaumu, punje tatu ya kitunguu thaumu, alafu unachukua kiasi kidogo sana cha milhun, chumvi ambayo dharuriyun li hayati linsan, ambayo ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Unachovya punje moja katika chumvi, alafu unatafuna au unaimeza. Unachovya punje ya pili, unatafuna, unaimeza, unamalizia punje ya tatu. Lakini nikushauri wakati unatumia utaratibu huu, hakikisha mkeo si mgonjwa, hakikisha mumeo mzima, hakikisha mkeo yupo, hakikisha mumeo yupo. Isije ukatumia utaratibu huu alafu kabaini mkeo kaenda gengeni. Kama kuna mdogo wa mke wako pale nyumbani, shemeji yako, inawezekana ukafanya maajabu na mkeo akakushangaa. Au kama kuna mdogo wa mume wako, inawezekana akabadilika kuwa mumeo kwa sababu ya kile utachokiona. Maana yake kujizuia inawezekana ikawa shida kidogo. Ndio maana akasema kuna simba wanamtafuta yule mwanamke, lakini anachoogopa ni adhabu za nani? Tusemeni la ilaha illa Allah. Tusemeni tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo katengeneza oxide nitric katika mwili wako kwa kutumia punje tatu za kitunguu thaum ambazo ndani yake utachovya katika chumvi, tunaita tanawul mukammilat oxide nitric. Katika hali ya namna hiyo itakuwa na nafasi bora kabisa wewe kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hali hiyo, faida sasa ya oxide nitric maana yake ni nini? Hiya alqudrat ala tawsi'i alaw'iyati ad-damawiyya mimma yusahilu durana dami fi aljismi walladhi yusaidu bidurihi fi tahsini as-siha haythu yuaddi dhalika ila usuli almazid min ad-dami lil'a'dha'i wal'adalat waljildi wa hatta ad-dimaghi. Faida ya kutengeneza oxide nitric katika mwili wako, faida kubwa ni kutengeneza uwezo maalum wa kutanua mishipa ya damu, jambo ambalo litakalosababisha damu kutembea vizuri katika mwili wa mwanadamu, jambo ambalo pia lina uwezo wa kusaidia kutengeneza afya iliyokuwa bora katika mwili wa mwanadamu na kuifikisha damu katika viungo vyote vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu, na hata damu itafika vizuri katika ngozi na kadhalika, damu itakwenda vizuri katika ubongo wa huyu mwanadamu. Mwanadamu unapotaka kuwa katika bahari isiyo na ufukwe, lazima vile vile ubongo nao ushughulike kwa 90%, ndipo nawe unaweza kuwa vizuri katika kuliendea sala lile. Na ndio maana utaona mtu kama ana mawazo, ana al-iktiab, msongamano wa mawazo, msongo wa mawazo, katika kuiendea bahari ile hataweza, kwa sababu ubongo unashughulika na vitu vingine kabisa. Ndio maana kina mama mnashauriwa sana wanaporejea waume zenu majumbani, hakikisha unamtengenezea faraja. Hata kama kaja mtu ambaye hana faraja, mtengenezee amani, sio katoka huko kachafuka na wewe unazidi kumchafua tena mara mbili. Itakuwa ni mtihani. Bahari hii inaweza ikapata ufukwe wakati asili yake ni bahari isiyo na ufukwe. Ikhwani, ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala ajalie kila la khairi kwa hurma na utukufu wake.
Allahumma amin.
Kwa hiyo hata wale ambao pia wana ngozi zao zinakuwa na .com, zina vidoa doa, ukitumia utaratibu huu pia pamoja utakuwa vizuri katika bahari isiyo na ufukwe, lakini kadhalika unatengeneza jamalul bashara, uzuri wa ngozi yako. Ngozi na yenyewe inakuwa softi, itakuwa nzuri, itakuwa ni ngozi ambayo inayovutia biidhnillahi alkarim. Lakini kama hilo halitoshi, wa huwa al-ansaru alladhi yazidu min tadafuqi dam, na kwa kupatikana oxide nitric kadhalika ina uwezo mkubwa mno wa kusababisha vile vile damu iweze kutembea vizuri. Wa ya'malu ala tawsiyati al-aw'iyati ad-damawiyya wal harara, na kwa hali hii ina uwezo wa kutanua mishipa ya damu na kutengeneza kiwango cha joto katika mwili wa mwanadamu, na hali ambayo iwali tahfizi raghbati aljinsia, ina uwezo wa kuzalisha homoni ambazo zina uwezo wa kutengeneza hamasa na amsha amsha katika sala zima la chakula cha usiku.
طيب طيب.
Homoni ya testosterone ni hormone adhukrawi, ni homoni ya kiume ambayo masulun ani raghbati aljinsia, ambayo kadhalika ndiyo imewekwa maalum kwa kutengeneza hamasa hari ya aina yake katika kuelekea bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Hiki ni chakula cha pili katika vyakula 30 ambavyo vinazidisha hamasa hari, vinatengeneza amsha amsha ya aina yake. Hauna haja ya kutumia Fayajir, Viagra, hauna haja ya kutumia hizo. Tunaelewana vizuri eh? Hauna haja ya kutumia Fayajir. Viagra hazina mpango, kwa sababu kwanza hazikutengenezwa kwa sababu ya kuleta hamasa. Viagra zimetengenezwa kwa sababu ya vitu vinavyoitwa tausiatil awiyati alqalbi, kwa sababu ya watu wenye samamul qalbi, yani valvu za moyo zimetanuka, ndio ilitengenezwa kwa sababu hiyo. Kuna watu wenye moyo mkubwa, lakini baada ya kutengenezwa watu kutumia, ikawa inaacha kufanya kazi katika moyo, side effect yake ndio ikawa inafanya mambo huku mahala. Sasa watu wakaacha lile kusudio ya kutengenezewa, wakafanya side effect kuwa ndio matibabu yenyewe. Unaona balaa hilo? Unaona hatari? Sasa iwapo utatumia utaratibu huu, hauna haja ya kutumia Viagra wala kutumia madude ya ajabu ajabu. Utaratibu huu ni salama katika afya, utaratibu huu ni bora katika utendaji, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa kupatikana oxide nitric, idhan fahuwa yazidu alqudrata warraghba. Kwa hali hiyo sasa, kitunguu saumu kina uwezo wa kutengenezea hamasa ya hari ya aina yake, na ina uwezo mkubwa wa kutengenezea kutamani tamani kila nyakati katika kuliendea swala hilo. Walaisa faqatu raghba, si kwamba inatengeneza hamasa na hisia tu, bali kwa mwanamume inakuongezea kitu kingine cha kuwa mlingoti chuma, bendera chuma na antena inayonasa mawasiliano nyakati zote, muda wote, katika hali zote. Tunaelewana vizuri eh? Wallahi mimi natamani sana tukatumie utaratibu huu. Mimi naamini tusipoweza kuonana hata kwa simu tutapigiana. Dada zangu watanambia, wallahi usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa raha. Mahanni qalbi lighira lailatul Eid. Nasema huu ni usiku mtamu. Wallahi umekuwa ni usiku wa wivu. Kwa sababu gani? Kile ulichokipata hujawahi kupata katika maisha yako mazima. Kuna mtu katika ndoa yake leo ana miaka 40, 50, mwingine ana miaka 30, mwingine ana miaka 5, lakini hawajawahi kufika katika kitu kinachoitwa al-aurijazim. Na ikitokea kafika ataona maajabu, kwa sababu miaka yote hii ni mtu ambaye yani, tunasemaje pale? Yani, na mashekhe, mimi nitakupeni siri moja, mkienda kuitumia huko majumbani, wallahi kutakuwa na raha ya aina yake. Tusemeni inshallah. Wake zetu kuna kitu kinachoitwa qadhful mar'a, na kwa mwanamume kuna vitu vinavyoitwa qadhfur rajul. Kwa wanamume tulio wengi qadhfur rajul inapatikana.
Lakini kwa wanawake walio wengi hawafiki kwa sababu ya kubwa mbili. Mmoja ni sisi wanamume kutokuwa na maarifa ya kutosha. Mbili, sisi wanamume kuwa na hali ya mfumo jogoo. Yaani mtu akianza kuandaa tu anaona hapa nikichelewa nishaharibikiwa, basi na akianza tuna habari imekwisha. Sasa matokeo yake hii ina uwezo wa kutengeneza ukmun au ukrun, ugumba au utasa kwa mwanamama. Sio maneno yangu, maneno ya mwanachuoni Dr. Mwanachuoni huyu Abdul Fattah Said Tukhi al-Falaki katika kitabu chake kinachoitwa Al-Jinsu Baina ar-Rajuli wal Mar'a. Na hata ukimsoma Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Muqaddima anasema fazawju jahil tarahu yuqaddimu ala itfa'i hadha al-ittisal. Mwanamume mjinga bwege ni yule ambaye yeye mfumo mwendo kasi, alafu eti karidhika. Karidhika kabisa, ndio hivi hivi tu mimi ndio nilivyoumbwa we. Alafu akasema wal mar'atu jahila, na mwanamke mjinga taraha tuqaddimu ala itfa'i hadha al-ittisal. Utamuona akiwa na mume wake anapata maumivu, hana raha, hajawahi kufika wanapofika wanawake wenzake, eti karidhika tu, ndio hivi hivi inavyokuaga. Wewe nani kakwambia maneno haya? Hakuna vitu vya namna hii. Lazima utafute namna ya utatuzi wa jambo hili ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali yake biidhnillahi alkarim. Chakula cha pili hiki kinachoitwa athaum, kafate utaratibu, utaona mambo kwa hali yake. Cha tatu, ilbitikh, tikiti maji. Tikiti maji nalo ni mujarrab sana katika kutengeneza hamasa, hari na amsha amsha ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tikiti maji, haithu akadat ad-dirasatu al-haditha, darsa tafiti za sasa zimebaini na zimegundua anna thamarata al-batikhi, ya kwamba tunda ila tikiti maji tena al-ahmar, lile la rangi nyekundu, tuaddi ila ziyadat fi kimyat oxide nitric, ina uwezo wa kuzidisha kiwango cha oxide nitric. Tikiti maji nalo liko hivyo. Kata kipande cha tikiti maji, kula kipande cha tikiti maji, alafu kunywa na kijiko kimoja cha asali. Mimi nikwambie ndugu yangu, wewe dada yangu, usije ukatumia hii iwapo mumeo yupo kazini atarudi jioni, alafu ukatumia asubuhi. Wallahi ni hatari, ni hatari. Tunaelewana vizuri eh? Na wewe mwanamume usije ukatumia hiyo wakati mkeo kaenda gengeni na urudi ujue atarudi muda gani. Tikiti maji, unajua vyakula inawezekana wewe unavijua kila siku. Ndio akasema al-Imamu al-Baihaqi, sifatul ilmi al-inkishaf, sifa ya ilmu ni kujua. Yaani ukishajua ndo kumbe iko hivi. Inawezekana siku zote unaona lakini hujui maskini. Kuona na kujua ni tofauti eh? Unaona tikiti maji wakati mwingine unakula, lakini hujui unaweka nini katika mwili wako, hujui iwe na nini ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina yake. Kwa hiyo tikiti maji, tafiti za sasa zimebaini ndani yake na oxide nitric. Kwa hali hiyo sasa, yazidu fi mustawiyat, yazidu min mustawiyati, huzidisha kiwango cha oxide nitric, wa yaqumu ala tasri'i durati damawiya, na ina nafasi bora kabisa ya kutengeneza mfumo wa damu kuzunguka vizuri katika mwili wa mwanadamu. Mimma yahfizu ala mumarasati aljins, jambo ambalo linaweza kutengeneza amsha amsha, hari na hamasa ya aina yake katika kuliendea suala zima hili la bahari ambayo isiyokuwa na ufukwe. Lakini kadhalika yazidu raghbata aljinsia, na inazidisha hamu. Unajua kuna mtu inawezekana akawa anakwenda katika bahari hiyo lakini hana hamu, anafanya kama wajibu tu, wala ladha hasikii, si mwanamume wala si mwanamke. Baadhi ya watu tuko hivyo, yani yeye anafanya kwa sababu ni wajibu, kwa sababu yupo na mke wake, kwa sababu yupo na mume wake. Lakini ndugu zangu, haya mambo yanahitaji kidogo umakini wa kutosha ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina yake. Chakula cha nne, al-asal, asali. Asali nayo ina mambo makubwa sana. Asali nayo ina mambo makubwa sana ambayo bila shaka ina nafasi iliyokuwa bora katika kutengeneza hali ya namna hiyo.
Nakwenda haraka haraka kidogo eh. Kitu cha sita, at-tamatim. Cha tano eh? Cha tano, at-tamatim. Sisi tunaita nyanya au tomato. Acha ile mnaweka katika nani, katika chips eh? Eh? Al-akhi ananikumbusha, anasema ile ni ngano. Imetiwa rangi tu. Subhanallah. Sheikh, mimi nilikuwa sijui hiyo. Balaa hilo. Sasa biidhnillah tunakusudia nyanya ile, tomato. Aywa. Sasa tomato nayo ina jambo bora kabisa. Na hii tomato tusama tufahul hubbi, inaitwa ni tunda la mapenzi. Yaani wewe ukifika sokoni unamwambia naomba tunda la mapenzi, unapewa tomato. Tufahul hubbi. Sasa hii nayo wala tusaidu ala hudui al-a'dha'i qabla al-jins. Kwanza inasababisha viungo vya huyu mwanadamu kutulia vizuri sana kabla ya kuelekea katika bahari isiyo na ufukwe.
طيب
Yaani ukipata tomato moja ile ukaikata vipande vinne, alafu ukala vile vipande vinne vya tomato hiyo, basi kadhalika inaanza kutengeneza mwili wako na viungo vyako kabla ya kuingia katika jambo lenyewe.
طيب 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 طيب. الله أكبر.
Hii inakwenda katika hali hiyo. Wala tusaidu ala hudui al-a'dha'i qabla al-jins, ambayo inasaidia sana katika kuvituliza viungo vya huyu mwanadamu kabla ya kuingia katika jambo lenyewe la bahari ambayo isiyo na ufukwe. Kwa nini? Kwa hali ifuatayo. Lakini watahsini saitarati ala al-adalat, lakini kadhalika vivyo inapangilia utaratibu bora wa baadhi ya vitamins, virutubishi mbalimbali, kila kimoja kiende vyema katika kiungo kinapohitajika. Tomato hiyo unayoiona, sio mnachukua mnakaanga, we mnaharibu faida zote zinazopatikana ndani ya tomato. Si huwa mnakaanga mnasema mna rosti, si ndio? Mnakaanga kweli kweli, mnaharibu jamani. Matokeo yake inabadilika, inakuwa side effect. Badala ya kufanya yale mambo sasa inavuruga kabisa. Inakuwa mme wangu hakuwa hivi wakati ananioa, kumbe wewe yale unakaanga kaanga ndio unamuumiza. Tusemeni la ilaha illa Allah. Baadaye unakaa unaanza kumlaumu huyu, itakuwa ana mahala anakwenda maskini, kumbe hana hata mahala anapokwenda. Ile mikaango mnayokaanga kaanga ile bila kujua, naharibu bwana. Na wewe unakula bila kujua, unaharibikiwa katika hali kama hizo. Sasa biidhnillah mambo yaende katika hali aina. Chukua nyanya ile vile vile ilivyo mbichi, ioshe vizuri, ikate vipande vinne, alafu kula kipande kimoja baada ya kingine. Kwanza inakwenda kutengeneza viungo vyako kuwa vizuri. Pili, inapeleka virutubishi vile vyote katika viungo vinavyohitajika kwenda kwa kiwango chake. Inakuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini watahsinu al-adai bishaklin afdalin, na kadhalika inatengeneza vizuri vile viungo vyenyewe vya bahari isiyokuwa na ufukwe. Hapa naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri. Kuna baadhi ya kina baba nusu mlingoti, bendera haifiki mwisho bana. Tunaelewana vizuri? Sasa ukiwa katika hali ya namna hiyo, ukitumia nyanya inakwenda kusababisha bendera ifike katika mlingoti kule mwisho kabisa. Tunaelewana vizuri? Na baadhi ya kina mama wana vitu vinavyoitwa taqallusul udhu tanasuli. Yani pale katika bahari yenyewe kunakuwa na michanga mingi sana, samaki wakali kabisa ambao wanadhuru. Sasa inshallah iwapo ikitumika hiyo inakwenda kuondosha vile vikwazo na mtu anakuwa vizuri kabisa katika jambo muwafaka.
طيب طيب
Wallahi kaka zangu huku na baba zangu wananielewa vizuri, na baadhi ya dada zangu naona wanatabasamu dhahika dhahikatan masrura. Basi inshallah naamini jambo linakwenda katika hali iliyokuwa bora, na ninaamini Wanajuta wale ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria.
طيب.
Aiwa. Lakini wa aidan, kama hilo halitoshi, yazidu raghbata aljinsia, hiyo tomato au nyanya mtu anapoitafuna, anapokula, inazidisha umeme, yani ladha katika hali ya aina yake, lada rijal, haswa kwa wanamume inakuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini inatakiwa uile vipi? Sikiliza vizuri sasa hapa. Ninyi mnafanya mambo ya ajabu. Huwa mnachukua pilipili, kile pilipili kikubwa cha kijani kinaitwaje? Hoho. Alafu mnachukua na vitunguu maji mnachanganya, si ndio? Alafu weka ndimu kwa mbali, huwa mnasema hivyo eh? Mnaweka, si ndio? Nani na nani kaisha mlisha mume wake utaratibu huo? Mkono juu. Tumuogope Mungu, tuwe wa kweli. Takbir. Wale pale wanasema sisi tumewalisha. Mashehe huku nani na nani kaisha wahi kula utaratibu huo katengenezewa na mke wake? Moja, mbili, wote. Mmewadhuru wale nyinyi, maksudi nyinyi. Sasa haya mambo ndo tunataka tuelekezane jamani, tusifanye makosa, si ndio? Kosa si huwa alikosa ila baada ya kujua, si ndio? Si ndio inavyokuwa hivyo? Jamani, naeleweka vizuri? Tusemeni la ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله.
Tusemeni tena la ilaha illa Allah.
لا إله إلا الله.
Ikhwani, ndugu zangu, tomato nayo ina nafasi ambayo ilikuwa bora. Sasa unaikata ile tomato, usiweke chumvi, chukua ndimu, kamulia matone machache tu chacha, alafu kula. Sasa hii kwanza katika mambo yake inazidisha kidogo kidogo, inatengeneza mfumo wa umeme mkali katika mwili wako, wayazidu min raghbati aljinsia, alafu inatengeneza hamasa na hari ya aina yake. Katika tunda ambalo limeonekana lina umeme mwingi zaidi katika kuliko matunda yote ni nanasi, alafu linafuatiwa na hii atamatim. Nanasi lina umeme mkali, tena nanasi inawasha taa. Nikuelekeze, watu wanashangaa, mbona tunaona hii nanasi tunakula sisi, tungeshaka mataa matumboni mwetu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Katika matunda yana umeme mkali na yana umeme mwingi ni nanasi, alafu linafuatiwa na hiyo nyanya unayotumia wewe. Natengeneza kachumbali. Ndo mmoja kule Burundi alikuwa hajawahi kula pilau. Mtu mmoja kule Burundi alikuwa hajawahi kula pilau. Si mnajua pilau, mnasema wali mchafu, yaani umechafuliwa chafuliwa kidogo, si ndio? Sio mchafu kwa maana umewekwa viungo ukabadilika rangi, si ndio? Ndio wakaita wali mchafu, au kwa lugha nyingine inaitwa pilau. Sasa katika pilau kuna vitu kadhaa huwa vinawekwa mle. Wengine wanaweka pilipili manga, si ndio? Pilipili mtama. Wengine wanaweka ile Abdullahi Yasin, magome yale, si ndio? Inaitwa nini? Jamani, hata hiyo hamjui inaitwa nini? Abdullahi Yasin. Aya. Na wengine huwa baada ya kuwa tayari pilau limeiva wanatengeneza kachumbali, si ndio? Sasa yule mtu yeye hajawahi kula pilau, siku moja akaletewa lile pilau, sasa anaanza kula. Ameanza kapiga tonge la kwanza, akaona kuna vimbegu vya papai. Akauliza, jamani, hiki chakula mbona naona kuna vimbegu vya papai? Wakamwambia sio vimbegu vya papai, hiyo inaitwa pilipili manga. Aha. Akapiga tonge mbili tatu hivi, akakutana na magome ya miti. Akauliza, hiki chakula kina vimagome vya miti? Watu wakamwambia Abdullahi Yasin huyo. Akapiga tonge mbili tatu, akaona tena kuna vinyanya vibichi. Akasema, jamani, na hivi vinyanya vibichi navyo tunakula tena? Watu wakamwambia ni kachumbali. Yeye akasema, wakanambia ni kachurumbi. Naijua kachurumbi eh? Sasa haya mambo jamani, natakiwa tufahamishane. Kuna vitu tunavifanya vinatuharibia utaratibu wa ishi zetu katika hayatu zaujia, katika maisha Ya ndoa, katika ilaqatul hamima. Sawa? Kwa hiyo nyanya ile unaichukua unaikata vipande vinne, alafu unadondoshea matone machache sana ya ndimu au limao, alafu unatafuna unameza. Basi ukitumia utaratibu huu kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, naamini we mwenyewe utasema katika haya ambayo tunayazungumza.